Heart of Lion, in short wananiita Heart. Chenye nataka kusema kwanza, kuna mada ilikuwa imeletwa hapa na mbunge ambaye anajiita mbunge wetu hapa mmoja Omosha ambaye anasema mambo na Babu Owino. So ile kitu nataka kusema hivi. Unaona Babu Owino. Babu Owino ukitaka kuisha na kuishiwa ni uasi chama cha ODM na umuasi Raila Odinga. Hiyo ni kitu mimi naweza kumshauri Babu Owino. Unajua sometimes watu watakuadvise but make your own decision. Usikuje ukafollow ile advice because tunaweza kuja as a group tukuambie Babu Owino toka kwa Raila Odinga. Let me remember you Babu Owino. Wacha nikukumbushe, kuna mtu alikuwa anaitwa Babu na Mwamba, alimwasi Raila. Today Babu na Mwamba anakula nyasi kama NEBUKADENESA. Hiyo ni kitu you have to understand, kujua hivyo. Wacha nikuambie. Na hii ni kitu yenye sisi tunasema hivi. Yes, we love you Babu Owino. Uko na future. Usikubali masauti ziue career yako. Babu Owino atakuja kukuwa president, Babu Owino atakuja kukuwa governor, but ile kitu yenye iko. Please Babu Owino, mimi ni kijana mdogo mbele zako. Na wewe ni kiongozi na uko na maono na uko na future. Saa ile kitu yenye iko Babu, usikubali kusikiza masauti za kukuambia ati sijui saa hii asi Raila, sijui asi ODM. Let me tell you, utatoka kwa ODM, utaisha na utaishiwa. Hiyo ni kitu nimekuambia.
Kweli bwana.
Ni kitu yenye iko. Unaona? Hiyo ni kitu yenye iko. Wanasema when you speak the truth, people wataanza kuhate. Because I'm speaking the truth, that's why people wameanza kushout, but this is the truth. Na hii is the truth. Unaona? Na ile kitu tunasema kitu kingine. Unaona? Kitu kingine tunasema, mimi I love to speak the truth because I say, wanasema to speak the truth itakuweka nini? Unaona? So kwa hivyo ile kitu tunasema hivi. Unaona viongozi, hawa viongozi wetu, sisi wananchi tunakuanga, tunaweza kukudanganya. Ukishatoka tutakuchekelea. Ukishatoka tutakuchekelea. Nikitoka hapo hivyo, nataka niseme hivi. Mimi nimefanya uchunguzi wangu, nikachunguza kabisa na nikakuja nikaona hii Kenya ukikuwa na msimamo utatafutiwa makosa. Msimamo wa Rigathi Gachagua, yeye kukuwa mtetezi wa Wakenya. Msimamo wa Rigathi Gachagua, yeye unaona, yeye kukuwa kusema ukweli.
Wewe wacha kupiga hapo kelele.
Hiyo ukweli wa Rigathi Gachagua saa hii imemchimbia kaburi.
Haki. Wewe.
Na ndo unakuja unapata ukweli wa Rigathi Gachagua, ukweli wake umemchimbia kaburi. Na hii ndo Kenya yenye tuko leo hii. Hii ndo Kenya yenye tuko leo hii. Ukikuwa mkweli utajichimbia kaburi. Mimi nasema hivi, kuanzia era ya hayati Mzee Jomo Kenyatta, wewe ambaye unajua hauna makosa ya ufisadi, jitokeze uambie wa Kenya wewe si mfisadi. Tukitoka kwa serikali ya Moi, tumekuwa na wafisadi pale, tumekuwa na kina Biwott, tumekuwa mpaka hata na rais mwenyewe. Tumekuja serikali ya Kibaki, bado tumekuwa na wafisadi. Tumekuja serikali ya Uhuru, bado wafisadi wako pale. Saa hii hata hii serikali yenye iko bado wafisadi. Kwani Gachagua yeye ndo mfisadi, amekula taifa lote la Kenya, ndiposa mnaandika ufisadi wake. Nasema kama wewe unajiona ni mweupe kama pamba, jitokeze useme mali yako ulipata kwa njia si ya ufisadi.
Hapo sawa. Kuna mkora mmoja anatusumbua sana.
Ujitokeze. Na nikisema hivi, Osoro, nilikuona ukifanya TikTok ndani ya parliament. Wacha nikwambie Osoro, ukiona kichwa cha mwenzako kinanyolewa, chako kitilie maji, na ukiona mwenzako amechimbiwa kaburi, jua wewe ndo utaingia na miguu yako na kichwa.
Tia chako.
Hiyo mimi nawaambia nyinyi wabunge, tumekuja kufanya uchunguzi na tumeona Rigathi Gachagua mwenye mumemchimbia kaburi, nyinyi ndo mnaenda kuingia. Asante.
Thank you, thank you, thank you.